Mheshimiwa Spika, moja ni kwamba sisi ambao hatuongozi serikali tunawashangaa sana watu wanaoongoza serikali. Haiwezekani haya mambo ambayo tumeshauri mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi, miaka zaidi ya 6 iliyopita yanaendelea, na migogoro ya ardhi ninyi mmeshindwa, you have failed completely to solve these problems. Sasa hivi kila ukiangalia, kila wilaya kuna migogoro ya ardhi ambayo inahusisha watu wengi. Kila wilaya. Tumeangalia hapo Morogoro watu wanauawa. Kiteto mmekuja mpaka rais mwenyewe amekuja, hawezi. Who are you? Tuwaeleweje nyinyi watu kuhusu migogoro ya ardhi? Tunawashauri kwenye bajeti nini nini, mmeshindwa. Mimi mmemleta DC mmoja pale Kibondo, amekaa kaa huko mitaani hana kazi, baadaye mkamsaidia pale. Amekaa, amefika, amenyang'anya watu ardhi. Anafuta kijiji ardhi ya kijiji, anahamisha wananchi wahame kwenye kijiji. Anaitwa Mwamoto. Hivi Mheshimiwa Spika, ni sheria ya nchi, sheria gani ya nchi yetu inayomruhusu DC anifukuzie wananchi wangu mimi kwa sababu amepata msaada wa UDC? Ukienda kila mahala, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanasababisha hii migogoro. Tunduma pale, Tunduma, afisa ardhi alisimamishwa na baraza la madiwani. Baada ya wiki akateuliwa kuwa DC wa Arumeru kwa Nasari. Yaani huyu amefukuzwa huko kwa matatizo ya ardhi ameenda kuwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya ambayo ina matatizo ya ardhi. Huyu amefukuzwa na madiwani, ameteuliwa kisha kuwa DC. Mnataka tueleweje? Sasa Mheshimiwa Spika, ukienda kila wilaya, Kasulu tumewaambia kina Mheshimiwa Nyaradu na wengine wameenda kule, kina Maige, hawawezi kutatua matatizo ya Kasulu pale, Kagera Kanda hawawezi. Mgima umeenda, Swindani, wote hamshindwa kutatua. Sasa nyinyi ni watu gani? Unawasha mafuta unaenda mpaka kule, matatizo yanaendelea. Tuwaeleweje? Hayo mafuta si bora tungefanya kazi zingine? Mheshimiwa Spika, nchi hii ukitaka kupata hati ya kiwanja ni mgogoro. Unapitia hatua kama 8, 9, si nini. Moja, unatakiwa utafute watu walipe wa kupimia ardhi yako. Walipe hela milioni 2 ngapi, hela nyingi. Ukishamaliza kupimia, ufuate hatua nyingine, wakuandalie rasimu. Rasimu ya mchoro pale walipopima, wakuchukulie miaka kadhaa. Ukitoka hapo, ile rasimu ipelekwe kwa mpima ardhi wa mkoa, azunguke nayo. Akitoka hapo uende kwa kamishna wa ardhi. Kote huko unalipa hela, unahangaika kote, wanakusumbua miaka miaka miaka. Ndio utaratibu wa kupata hati tu, kupata kwenye nchi. Kamishna akimaliza, unaenda kwa msajili wa hati, unazunguka. Haya hamyajui sheria hizi jamani. Unazungushwa. Yaani unaweza ukabali, kuna watu wametafuta hati miaka 10 hapati nchi. Na wakati mnafahamu kabisa ukienda kwenye mabenki huna hati. Sasa mna shida gani? Kwani msibadilishe hii kitu? Mheshimiwa Lukuvi umeingia, hebu jiulize mambo haya ni sahihi kweli? Haya. Mheshimiwa Spika, alivyoingia Anna Tibaijuka, ukipata sasa hiyo hati kwenye nchi hii kwanza, hiyo hati ukimuuzia mtu akataka kutransfer ile hati, ukinunua kwa sasa hivi kama ardhi ni ya milioni 100, kodi milioni 10, asilimia 10 capital gain tax. Sasa watu wanayofanya wanaforge. Wengine kwanza hawafanyi transfer, kwa hampati hata hiyo kodi. Wengine wanaforge. Mtu anaona mimi nimenunua ardhi bilioni 1 nikalipe milioni 100, ni kuandika mkataba wa kuforge, ndio anafanya transfer. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni usumbufu. Tuliwashauri mwaka jana, nikamshauri Lukuvi ukasimama hapa ukiwa bado uko chief whip, tubadilishe mfumo wa mabaraza la ardhi. Mmekaa vile vile.
Tumewaambia ni tatizo mtu kutoka mkoa wilaya moja kilomita 200 kwenda kutatua mgogoro wa shilingi 100,000 mkoani. Tukawaambia mrudishe huu mfumo huku. Kasema tumeliona ni jambo zuri, tutafanyia kazi. Miaka inapita tu, miaka inapita, miaka inapita. Sasa kama ndio staili yenu ya uongozi, hata hao wananchi wanaowachagua kwa kweli nyie mtakuwa ni mabingwa sana wa propaganda, kwa sababu wanapata matatizo lakini wako na nini. Nchi hii, Mheshimiwa Spika, kodi ya ardhi mwaka 2012 imeongezeka mara nne kwenye ardhi za biashara. Ardhi za makazi iliongezeka mara nne. Kwa hiyo watu kwanza hawaendi kulipa au wanalipa wachache, na hata wale wachache wanaolipwa wanalipwa wakiwa wanalalamika, kwa sababu iliongezeka karibu mara 4 mara 5 kulingana na aina ya ardhi.